I want to give out this opportunity. Kama kuna kijana yoyote ako hapa na umetoka kwa familia kama ya kina Ben ambayo kukula na kuvaa ilikuwa best luck. Kama uko hapa, wewe ni msichana, unaweza kupenda kusoma fashion na kushona. Wewe ni kijana uko hapa, unaweza kupenda kufanya course ya welding, plumbing, electrical. Tafadhali mje hapa weekdays in the welfare office, list your name there, because I don't want again kuona vijana wetu wakiandamana wakitafuta nafasi. Mimi nataka kuona vijana wetu wakiwa mahali wanafanya jambo. Kwa hivyo kama ungependa kujua kutengeneza simu, we have that course here. And very soon ndio tunamaliza ile darasa. In the next 2 months or 1 month, all those courses will be rolled out ili vijana wetu wajiweze. Wacha niwaambie watu wetu, huyu kijana isipokuwa ni Mungu na teknolojia akawafikia, maybe their family could have vanished in poverty. Na kama uko na njia ya kutoa mtu katika umaskini, tafadhali tuitumieni Kenyans for Kenyans. Na kwa hivyo leo hii, because we have been into contact with hospitals who work hand to hand and in hand with JCM Church, tunaomba Mungu ya kwamba, na hii mjue inaongozwa na askofu, na when it comes to compassion, hapo tunaweza kosania vibaya, hata ili kanisa wanajua when it comes to compassion. Ninataka hivi kwa sababu leo all what we are doing in this church, it is because of this family. Ninataka hivi na tusikizane. We are here for compassion and thanksgiving. Tukitoka Embu kwa kina Gift, na hiyo mimi mwenyewe ndio nitahubiri kwa kina Gift. Are we together with that? MC Chris, kwa kina Gift mtafute uwanja mzuri. Nitawapea ile truck ya JCM na stage, mtengeneze kwa kina Gift vizuri. Huyo mtoto tukitoka kwao Sunday, Monday, Tuesday or Wednesday, aingie ndege aende India. Si ni sawa hapo? Si hapo ni sawa? Listen. Tukitoka kwa kina Gift, tukitoka kwa kina, kwa sababu ninaelewa mnaenda Kisii, niko na hiyo fununu, nitajua vizuri. Kabla tuende, tutaenda kufungua nyumba ya kina Kaluma, na hiyo pesa itapatikana hapa leo hii. Hiyo pesa itapatikana mpaka sadaka ya JCM inaenda hawa kwa kina hawa. Are we together? Tuwe hamwe kinya hau. Mpaka sadaka ya leo. Mimi ni askofu ambaye anaendaga kazi na analima.
Wana JCM hai. Wana JCM hai. Mumekubali sadaka ya leo iende kwa kina Kaluma. Now, with your permission, with your permission, nimekuwa in talks with my patron and my chairman, our chair lady and the leader of Tabitha's, na tumeconsult hospitali kadhaa. Na the condition that Kaluma's father is in, the condition, Baba Kaluma hawezi kuishi vizuri mahali kuna baridi. Are we together up to there? Na kwa hivyo leo hii, and as I speak this, I want to welcome Dr. Philip aje hapa. Nataka tufanye hii mambo haraka niwahubirie. Salama rohoni, ni salama rohoni, usalama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
usalama, ni salama, usalama, usalama, ni salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Amen. Now, I also want to welcome my patron on this platform. Let us give it up for Mofam. Usalama, salama. Inua bendera, inua bendera useme hiyo. Usalama, usalama, ni salama. Wangu salama, usalama, ni salama. Shika. Now listen, listen. Today is all about this family. Na TikTokers wenzangu, bikers wenzangu, nimeona mpaka Deno ako in the house. Atoe helmet, asitoe? Brayo atoe, asitoe? Wacha leo tukubali, tuone kama atagu. Aya, mimi sikiliza, listen. Aya, sasa wakati aya, wananduthi wenzangu tutulie. Now listen, ngoja kidogo. Remember network imerudi. Let us tugoje kidogo, sawa sawa. Number two, listen. Listen. Sisi, either with network or not, we are an enough network. Si ni sawa? Aya, sasa tusikizane hapa. Wakati niliongea, since Chris anipigie, sijapumzika kwa sababu ya familia gani? Na mnajua mimi huenda kazi kufanya kazi na Raha Premium. Huwa nazungusha Kavagara hii dunia yote. Na kila familia mtakuwa mnaenda kutembelea, watakuwa wanakula nini? Na si nilipatia chairman patron, si alileta kwa kina Kaluma. Now listen.